Wanaume mmekuwa na tabia moja chafu sana. Usipomnunulia wewe mkeo nguo ya ndani, nani amnunulie? Tuzungumze kama familia, nani atamnunulia? Hujitoi kama mwanaume. Yaani wewe mwanaume huna hata aibu kweli. Mwanamke anavaa nguo ya ndani karibia miezi mitatu, ana nguo za ndani mbili. Hizo hizo ndio anaanika, hii ikikauka, hii anafua, anaanika, anabadilisha, anatoa, hii anafua, anaanika hii. Kweli wewe baba, wewe huoni aibu wewe? Wewe baba, wewe huoni aibu wewe? Hivi wakati yuko anakaa kwao huko kwa wazazi wake huko, alikokuwa kama hata sio kwa wazazi wake, wakati anajipigania mwenyewe maisha yake huko, alikuwa anajinunulia mwenyewe. Yaani umemuoa mke wako, toka umemuoa mke wako, mpenzi wako, toka unaye, zile nguo za ndani ulizomkuta nazo mpaka leo anamaliza miezi 6 uko naye, ana hizo hizo. Mwanamke mpaka anaona aibu, anatoka kuoga, anafika anajiuliza, hii nguo yangu ya ndani nianike wapi? Nianike kwenye kamba au ni, lakini nikianika kwenye kamba hapa tena, yani matundu iliyopo nayo nakwambia, anabidi tu airudishe kwenye ndoo ya maji, aende moja kwa moja shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, akaanike ndani, akaistiri aibu ndani. Unavyomtia aibu, unaona unavyomtia aibu mwenzio.